Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema wakati huu yupo tayari kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin. Ni wakati ambapo baadhi ya mataifa tayari ni kama vile yamekata tamaa kutokana na kauli za kibabe za rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Bwana Zelensky anasema kwamba wakati huu yupo tayari kufanya mazungumzo ya kumaliza vita, lakini wakati fulani, hasa mwaka 2024 katika utawala wa Joe Biden, aliwahi kusema kwamba hayupo tayari kabisa kuzungumza na utawala wa Urusi, labda tu Bwana Putin aondoke mamlakani. Lakini wakati huu anadiriki kusema kwamba yupo tayari kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin. Kiongozi huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anaweza kuzungumza mazungumzo ya amani ya moja kwa moja na rais wa Urusi Bwana Putin iwapo rais wa Marekani Donald Trump ataipa Kiev dhamana ya kutosha ya usalama. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Bloomberg ambalo limeripoti siku ya Alhamisi ya Januari 23. Zelensky alitia saini amri ya kujipiga marufuku kutoka kwa mazungumzo yoyote na Putin mnamo katika msimu wa 2023 hadi 2024 baada ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk, Luhansk pamoja na mikoa ya Kherson na Zaporizhia kuwa rasmi sehemu ya Urusi kama matokeo ya kura ya maoni. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha alisema mapema mwezi huu kwamba sheria hiyo bado inatumika. Putin alisema Moscow ilibaini nia ya wazi ya rais wa Marekani kurejesha mawasiliano na kufanya kila kitu kuzuia vita vya tatu vya dunia. Na ni kipindi ambacho rais wa Ukraine amepata tamaa ya kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin. Walakini katika mahojiano na gazeti la Bloomberg mnamo Jumatano huko Davos, Zelensky alionekana kubadilisha msimamo wake juu ya suala hilo, na kulingana na shirika hilo, kiongozi huyo wa Ukraine sasa anasema anataka kupata ahadi kutoka kwa Trump ya kuunga mkono na kuilinda Ukraine kabla ya kuwasiliana na Putin. Swali pekee ni nini dhamana ya usalama na kwa uaminifu? Nataka kuwa na uelewa kabla ya mazungumzo. Iwapo anaweza kuhakikisha usalama huu thabiti na usioweza kutenduliwa kwa Ukraine, tutasonga mbele katika njia hii ya kidiplomasia, anasema rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Mwaka uliopita Putin alisema ataweza tu kufanya mazungumzo na Zelensky ikiwa atafanya uchaguzi na kushinda ili kurejesha uhalali wake. Hadi wakati huu bado hajaeleza wazi kwamba atazungumza na rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky au atabaki kuwa na msimamo wa kuzungumza na viongozi wa bunge la Ukraine kama alivyosema kwamba wakati huu serikali ya Ukraine kulingana na katiba yake ilipaswa kuwa chini ya mamlaka ya bunge. Zelensky bado yupo madarakani nchini Ukraine licha ya muda wake kumalizika rasmi mwezi Mei mwaka uliopita. Kiongozi huyo wa Ukraine alifuta kura ya urais akitaja sheria ya kijeshi ambayo aliiweka kutokana na mzozo wa Urusi. Kulingana na Putin, hatua hiyo ilikiuka katiba ya Ukraine na hivyo kuacha bunge kuwa na mamlaka pekee na halali nchini humo. Siku ya Jumanne, Rais Trump wa Marekani alisema yuko tayari kukutana na Putin wakati wowote ili kujadili suluhu la kidiplomasia kwa mzozo kati ya Moscow na Kiev. Alisema, tunazungumza na Zelensky, tunazungumza na Rais Putin hivi karibuni na tutaona jinsi yote yatakayotokea, alisema Bwana Trump. Mapema wiki hii kiongozi huyo wa Urusi alipongeza nia ya Trump ya kurejesha mawasiliano kati ya Moscow na Washington ambayo yalikuwa yamesitishwa na utawala wa Biden. Hata hivyo, alisisitiza kwamba mazungumzo yanaweza tu kufanyika kwa msingi sawa na wa kuheshimiana. Basi mtazamaji, nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.